Sisi kama chama kwanza timu zote za mkoa huu wa Kagera ni timu zetu, lakini Kagera Sugar inapewa kipaumbele kwa sababu ndio iko NBC Premier League. Kwa sababu iko NBC Premier League huwa tunashirikiana nao katika ni jinsi gani tunaweza kupata matokeo mazuri, kuwaandaa wachezaji wao kisaikolojia, lakini sisi kama chama kuchukua majukumu yetu ya kuandaa vile vitu ambavyo vinatakiwa ili mechi iweze kuchezwa. Uwanja uwepo, ulinzi uwepo, ambulance iwepo, fire wawepo, lakini na mambo mengine ya kiufundi ambayo tunashauriana na makocha na benchi lote la ufundi. Lakini kama unavyojua sisi chama tunafika sehemu tuna mipaka. Unajua tunafanya kazi kwa mipaka. Kuna sehemu unafika, hata wewe ndugu mtangazaji, kuna sehemu unafika unakuwa mpaka unakuguide. Sasa sisi kuna sehemu tunafika hatuna sauti sana kwenye timu kwa sababu timu sio mali yetu. Timu kama mnavyojua ni timu ya kiwanda. Kwa hiyo tunaposhirikishwa tunashiriki, lakini tusiposhirikishwa hatuwezi kushiriki. Kwa hiyo sasa hivi wamemtoa kocha ambaye walikuwa wanaenda naye, tunaona sasa umoja kwenye timu wenyewe umerudi. Unajua kipindi cha nyuma hata viongozi wa timu walikuwa mbali na timu. Kwa hiyo ukija ukakiuliza chama, sasa chama tutatokea wapi kama mwenyekiti wa klabu hayuko karibu na klabu yake? Mimi katibu wa chama cha soka nitakuwaje karibu? Kwa hiyo vitu kama hivyo sasa wamerekebisha. Kwa hiyo wamekuwa kitu kimoja baada ya huyu kocha wao kuondoka. Kwa hiyo tunategemea ushirikiano huu uliopo, na wapenzi wa mpira walikuwa wameshakata tamaa. Kama nyinyi ndugu watangazaji mnajua kocha alijaribu kukosakosa kupigwa zaidi ya mara mbili mara tatu. Hiyo yote ni wapenzi wanaona matokeo sio salama. Sasa wapenzi wameanza kurudi upya. Kwa hiyo tunategemea mechi ya kesho watu wote wataisapoti timu yao, hata wale waliokuwa na makando kando sasa yameisha, wanakuja kwa ajili ya kitu kimoja ili tupate ushindi. Maandalizi yamefikia asilimia nzuri. Kama unavyojua uwanja wetu hauna matatizo na mvua, na mvua sasa hivi hamna. Swala lilikuwa na tatizo lilikuwa ni swala la taa. Tulifanya matengenezo, tulikuta kebo ya kutoka kwenye generator kupeleka kwenye ile nguzo ilikuwa inazimika ndio ilikuwa imekatika. Kwa hiyo tuliunga kebo. Kwa hiyo sasa hivi taa zinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo mechi yetu itachezwa saa 1 kamili jioni.